Othaya wako kazini, shika hao peleke kotini, si ndio? Huyu Murkomen na Kasongo na Sudi wamepora mali ya Kenya, wamemaliza. Sasa wameingilia mashamba ya watu, private land. Pale Kiambu kuna familia iko na 248 acres. Huyu Murkomen ameunda kikundi ya goons ameweka kwa hiyo shamba. Wanataka kuiba hiyo shamba, Kasongo, Murkomen na Sudi. Wanatumia vijana hapo wa Kikuyu wanaitwa kina Kororia. Sasa huyu Kasongo ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza kila kitu. Mali ya umma imeisha. Sasa ameanza kuingilia mashamba ya Wakikuyu pale Kiambu. Sasa nimesikia akimaliza kuvamia mashamba ya Wakikuyu atakuja hapa Ukambani avamie mashamba yenu. Sasa nyinyi Wakamba, mimi napatia nyinyi ilani. Haki ya Mungu. Hii Kasongo akirudi, akimalizana na mashamba ya Wakikuyu, ameanza saa hii, hata kabla anatafuta kura ananyakua mashamba ya Wakikuyu akitumia Murkomen na Sudi na goons. Huyu Kasongo kwa bahati mbaya, mkilete mchezo arudi, atakuja achukue mashamba yenu. Akimaliza mashamba, hii mtu atachukua mabibi yetu. Aki. Hii mtu aende asiende? Hii mtu aende asiende? Ametuma Murkomen Kiambu na Sudi, wamemwaga 1000 goons, wamevamia shamba ya Mkikuyu hapo. Wananyakua na nguvu kwa sababu mali ya umma amemaliza. Sasa ameingilia private land. And I'm telling you, akimalizana na hiyo mashamba kubwa kubwa, atakujia hii yenu ndogo. Hapa mko na eka ngapi? Eka ngapi? Mko na eka ngapi hapa? Average moja. Eka moja mbili. Kasongo anakuja. Kasongo anakuja. Tafadhali tufukuze hii mtu. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Niko hapa na kijana ya Mau Mau ananisaidia kufukuza Kasongo. Mliona alimsomea? Hiyo kijana mnataka kumuona? Yule alimwambia tunakuheshimu lakini nyinyi Wakamba, mimi najua mnaheshimu Kasongo lakini Wakamba mnaheshimu Kasongo lakini ama mnaogopa Kasongo? Haya, wacha nipatie huyu kijana anaitwa John Methu, kijana ya Mau Mau.
Tulia oye! Tulia harambee!